Jamani, Fadhili!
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 Baba.
Vipi huyu? Vipi wewe mwenzio?
Alikuwa amesimama hapa amedondoka.
Hebu ongea basi. Sasa sikiliza. Tumpeleke hospitali haraka. Tumpeleke hospitali haraka.
Baba. Baba. Vipi?
Hakuna cha vipi. Kamata huku, twende hospitali. Beba.
Mama, shike basi.
Beba.
Fadhili.
Fadhili mwanangu.
Jamani.
Fadhili mama. Mimi hata sijui nifanyeje. Hivi mwanangu ugonjwa gani anaumwa lakini? Ugonjwa gani usiotambulika hospitali? Mimi hata sijui kama mwanangu atapona.
Mke wangu, mbona unafika mbali? Niamini mimi. Tuamini madokta, maana yule yuko hospitali, atapona tu mwanetu.
Mume wangu, dokta huyo huyo ndo aliyosema kwamba ugonjwa haujulikani. Leo unaniambia utapona. Atapona nini? Ataponaje?
Naomba nisikilize kwa makini. Mke wangu, kwani hutaki kuniamini mimi? Hebu niamini mimi. Nyamaza. Nyamaza mke wangu. Basi
Ugonjwa gani kwanza usiotambulika? Ugonjwa gani huyu mwanangu anaumwa? Hivi kwa nini kila siku mimi tu?
mke wangu, hata mimi vile vile mtoto wangu, machungu unayoona wewe ndo machungu unayoona mimi.
Wewe sikuona uchungu kama naoona mimi.
Kwa nini?
Naumia, naumia mtoto wangu, naumia.
Na mimi naumia vile vile mke wangu, naomba ufute mchozi basi, nyamaza basi, nyamaza basi. Basi nyamaza mke wangu. Hebu niamini mimi. Hebu nisikilize mimi. Na kama kuna watu wanataka kuichezea hii familia, mimi nitapambana naye. Nitajitahidi nifanye kila njia mtoto apate nafuu ili mradi.
Wangu anaongea tu mwanangu, wewe hujui machungu gani nayoyapata mimi hapa.
Najua. Sikiliza. Wewe vile vile mwanao na mimi mwanangu. Uchungu unaona wewe ndio na mimi nauona vile vile mke wangu. Unakofika mbali huko. Unamwagia mchozi mtoto wakati bado hai.
Kwa nini kila siku mimi tu? Kwa nini?
Angalia.
Wezi. Mume wangu. Hivi ni kweli mwanangu atapona?
Atapona. Atapona, niamini. Sikiliza mke wangu nikwambie. Unajua sisi binadamu Mungu alivyotuumba, lazima uumwe, lazima ufe, lazima upate matatizo mengi. Ule ni ugonjwa tu. Sasa unapomwaga mchozi inakuwaje?
Aumia.
Nyamaza.
Karibu.
Sasa hizi mama.
Salama, karibu.
Sana. Shikamoo.
Marahaba.
Mamangu mimi sio mkaaji sana, ila nimekuja tu na swala moja. Mamangu kwa kweli mimi najua kila kitu kinachomsibu Fadhili.
Unasemaje?
Nafahamu kila kitu kinachomkuta Fadhili. Kwa hiyo mamangu nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Naomba twende tukamsaidie Fadhili.
Kwani we ni nani? Kwanza sikujui, hunijui.
Mama, tutajuana baadaye. Naomba twende tukamsaidie Fadhili mamangu.
Hebu kwanza tulia kwanza. Hebu niambie kitu gani haswa? Mimi sielewi na wala sijui hata kitu gani kilichokuleta hapa.
Mamangu, mimi nimekuja hapa ni mtu tu yaani nataka wema tu. Kwa hiyo nakuomba mamangu, utaenda kujua huko huko kinachomsibu Fadhili, utafika kule kwa mganga utapata kila kitu kweli wote mamangu. Twende mama, unachelewa eh?
We dogo. Wewe dogo wewe. Dogo snitch sana wewe. Yaani wewe dogo unakuja kuniletea mambo ya ujinga ujinga hapa. Yaani sitegemea kabisa kama nitakuwa na wateja ambao wapumbavu hawana maana kabisa. Yaani wewe dogo jau. Dogo jau wewe. I say. Mambo gani haya?
Yaani mimi nafanya kazi natekeleza kazi, alafu mwisho wa siku nakuja kuniletea mambo ya ajabu hapa. Ulishai kugongwa wewe na pikipiki? Na kwa hasira zangu nitakaugeuza sasa hivi ukawa nani hapo, ukawa nani yule wa kule mitandaoni kule, ukawa wa kufanya fanya hivi.
Hapana mganga, usifikie huko. Kiukweli mganga, mimi nakiri, mimi kweli nina makosa. Mimi ndio nilomshawishi yule ndugu yangu aje hapa. Mimi ndio chanzo cha mambo yote yanayotokea. Naomba kwa kweli nisamehe tu mganga.
Sasa wewe unamwonea mtu huruma wa nini? Kisha fanya mambo yake ajabu ajabu, na unamwonea mtu huruma wa nini? Unamwacha naenda toke shondo jo. Chenzi kabisa. Mimi nimeshafanya kazi yangu na nimeshaitekeleza. Sasa wewe unakuja tena kuniambia maswala ambayo kimsingi siyaelewi. Unataka nini wewe? Mizimu haiwezi kukubali kabisa, haiwezi kumrejesha yule akawa katika hali ya kawaida. Hiyo haiwezekani. Mnatia hasira. Mama, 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 umekuja kijijini kwangu mama, nimefanya kazi. Unadhani mimi nitarudia tena hiyo kazi? Unadhani nitarudia? Usiniangalie kenge wewe. Yaani wewe dogo wewe. Yaani katika watu wajinga wewe ni mjinga nambari 1, tena grade ya kwanza. Yaani mimi nafanya kazi ya mizimu, alafu leo hii unajua hii mizimu ndio inasababisha kwamba yule mtu nimfanyaje. Nimeomba kabisa mizimu imtengeneze awe mtu wa ajabu, awe mtu wa kuoweseka, wa kupata shida maisha yake yote, paka anaenda kupigwa liubao. Sasa wewe unakuja kuniletea mambo ya ajabu.
Mganga samahani, mimi nakuomba unisaidie tu mwanangu apone, kwa sababu yule aliyokuja hapa pia ni mwanangu. Yaani ni chuki tu binafsi mtoto aliyokuwa nayo, lakini sidhani kama alichokiongea ni kweli. Baba yao anawapenda wote wale watoto, hakuna hata mmoja aliyombagua. Kwa hiyo mganga, mimi nakuomba, naomba unisaidie mwanangu apone.
Sasa mama, bila milioni 3 hapa sifanyi hiyo kazi. Sawa? Maana mizimu imekataa. Kila nikijaribu kuangalia mizimu yangu hapa imekataa kabisa kurudia hiyo kazi. Stupid people.
Mganga, tunakuomba mganga.
Wadogo, usiongee. Usiongee. Dogo, snitch sana wewe.
Naomba unisaidie mganga, mwanangu anateseka sana, mwanangu anaumia. Naomba unisaidie.
Sawa, sasa mama, ngoja kwanza niongee na mizimu kwanza. Kama ikikubali, basi mwanao atakuwa sawa. Ajojojojojo. Alipotanda wala kondo. Wala kutente wala kutete. Yaani wewe mama, kwa sababu umekuja siku ya Alhamisi ndio maana mizimu imekubali. Yaani ungekuja siku ambayo mizimu ingekataa, mwanao tungepeleka kishondo joo. Sasa mama, mimi kama mganga, kama mtaalamu Afrika na Mashariki wananijua, mwanao nawenda kumweka sawa, anakuwa kama zamani, atafanya kazi zake vizuri kabisa. Mama, furahi kidogo.
Asante sana.
Wewe Mafadhili, unatoka wapi? Mimi nakutafuta ndani msukuri. Wangu unatoka wapi?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nikusamehe kabisa, unanitenda ndugu yangu. Unatoka bila kuaga kweli. Sikiliza mke wangu. Siku zote ng'ombe hazeeki maini. Usione hivi tunavyoanza kutoka mvi ukaona labda mimi nakutupa. Hapana, mimi najisikia vibaya sana kitendo kama hivyo.
Mume wangu, nimeshakwambia naomba unisamehe, nilitoka kidogo.
Na leo kama ukuongea ukweli, ndani hapaliki hapalaliki humo ndani. Nakwambia kweli kabisa hivi.
Kuna sehemu nilienda.
Unaanza kudanga eh? Unadanga?